Licha ya kuwepo kwa wadhamini wa ligi daraja la kwanza ambalo ni Star Times na kampuni ya Sahara Media Group ambao wanarusha michuano hiyo moja kwa moja kupitia kituo cha Star TV na Sport Plus channel inayopatikana katika king'amuzi cha Continental. Wadau wengine wa soka nchini wameomba kujitokeza kuendelea kuvisaidia vilabu kama ilivyokuwa awali kabla ya wadhamini hao kujitokeza. Hayo yamebainishwa mkoani Morogoro na mkufunzi wa kimataifa wa makocha nchini John Simkoko wakati akizungumza na kituo cha Star TV mkoani humo, huku akisema licha ya mkoa huo kuwa kitovu cha mpira wa miguu nchini lakini bado unakabiliwa na changamoto nyingi. Taarifa ya Peter Lawrence kutoka Morogoro inafafanua zaidi.
Bila kuwa na pesa, maana yake hata performance ya timu zitakuwa haiwezi kuwa performance, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi.
Mpira wa sasa hivi ni pesa. Bila pesa usitegemee timu kufanya vizuri. Hayo ni maneno ya mkufunzi John Simkoko akizungumzia mwenendo mzima wa timu zinazoshiriki ligi daraja ya kwanza nchini. Changamoto kubwa katika vilabu vingi vinavyoshiriki ligi daraja ya kwanza nchini ni ukosefu wa pesa. Licha ya kuwepo kwa wadhamini waliojitokeza kuidhamini ligi hiyo, hali bado ni tete kwa baadhi ya vilabu hivyo vya soka nchini.
Udhamini wa pesa ni muhimu sana, kwa sababu ndio njia pekee ya hizo timu kuweza kujikwamua na kuwa na maandalizi vizuri. Bahati mbaya sana kwa mpira wetu wa Tanzania, unapoongelea ligi daraja ya kwanza au Vodacom ni vitu viwili tofauti. Wekezo la Vodacom ni kubwa.
Katika uangalizi tunaona Star TV tunaangalia mechi, lakini ukija kwa wadhamini, mfano kama wale waliojitokeza, ukikaa na viongozi wa Burkina Faso wanakuambia mpaka leo tumepewa mgao nusu. Sasa hatuelewi kwamba huu mgao nusu uliobakia mpaka ligi ishe.
Cha kufurahisha kikubwa cha kwanza ni kuona kwamba timu kongwe kama Ruvu Shooting kweli wameweza kuonesha ukongwe wao na kupambana, hatimaye sasa hivi wanaongoza katika kundi lao.
Imebainika kuwa kukosa ushirikiano kutoka kwa wadau wa mchezo huo wa mpira wa miguu ni moja ya sababu inayopelekea pia baadhi ya vilabu vya ligi daraja ya kwanza kushindwa kufanya vizuri katika mashindano hayo.
Unapozungumza mpira kwa Tanzania, Morogoro ni kitovu cha mchezo wa mpira. Sasa kwa mwenendo wetu ambao tunaokwenda kwa ligi daraja ya kwanza sio mzuri sana. Sio mzuri sana kwa sababu tunapozungumzia mambo ya timu, timu manake pamoja.
Tatizo la management zetu inakuwa bado umakini unakosekana, aidha mshikamano.
Sasa niwaombe wadau kwamba tushirikiane kwa hali na mali kuzisaidia timu zetu za Burkina Faso, kuisaidia timu ya Polisi Morogoro.
Jumla ya timu 24 zinashiriki ligi daraja ya kwanza nchini zikiwa zimegawanywa katika makundi matatu, yani ABC, huku mkoani hapa kukiwa na timu mbili zinazowakilisha mkoa ambazo ni Burkina Faso FC na timu ya Maafande wa Polisi Moro, huku kivumbi hicho cha ligi kikionyeshwa moja kwa moja bila chenga na kituo cha TV cha Star TV. Peter Lawrence, Star TV,